Wacha achomeke kwanza, wacha huyu achomeke kwanza.
Sema.
Hakuna hapo.
Imenichoma, nachomeka zaidi, nachomeka zaidi.
Lakini tufanye hivi, tungemsamehe ama unaona, unajua tunaweza wacha ajikune aanguke kwa moto huko ama agongwe na gari.
Naomba msamaha jameni, nachomeka, nachomeka kila mahali, ndio kila mahali.
Unachomeka kila mahali. Ongea, ulifanya nini kwa Kamau? Ongea.
Nilipeleka nguo
Ongea, ulifanya nini kwa Kamau?
kwa waganga, nikachukua pesa nikapeleka mganga.
Ongea, ulifanya nini kwa Kamau? Ongea. Ongea.
Oh jameni, nimetoa,
Toa hiyo. Toa hiyo. Toa hiyo. Toa hiyo. Toa.
nimetoa, nimetoa.
Toa.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Hebu nikuulize mzee, wakati ambapo uliona umeambiwa chukua kuku chinja kwa nguo ambao ni mpya ambazo umepewa, we uoni huo ni uhai ambao ulikuwa unatoa? Kwa sababu Kiafrika kumwaga damu kwa nguo za mtu hiyo ni kutoa uhai. We uoni hiyo ni uhai ambao ulikuwa unatoa?
Nilikuwa najua ninatoa uhai, manake hata yeye niliona amenidharau kuniletee kanguo kama hako,
Kanguo kama hako.
angeniletee
Kwa huo wakati ulikuwa na nguo kama hiyo mpya ndani ya nyumba? Haukukuwa nayo, si ndio?
na yeye alikuwa ametoka ng'ambo, angeniletee nguo nzuri.
Na nguo zimepanda ndege zimefika hapa hivi, ukaamua kwenda kumwagia damu na ukazizika chini. Kwa mamlaka niliyopewa, hata wewe na kuzika kwa kujikuna, piga nduru ukijikuna, angaika kuanzia saa hii.
Najikuna kuna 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 itaniua. Hiyo nini inajikuna kila mahali. Inajikuna kuna huko. Ayeyai, najikuna kuna. Hiyo nini kujikuna kuna imezidi, imezidi.
Angaika.
Najikuna kuna
Angaika.
itaniua.
Angaika. Jikune zaidi.
Najikuna kuna. Jameni, itanimaliza hii.
Hivi ndio nilikuwa najikuna.
Hii itanimaliza hii.
Rudi pande hii, rudi pande hii.
Daktari, muongezee moto, mbona
Oi.
Rudi pande hii.
anaongea na sauti kama ni kejeli?
Oi.
Muongezee moto.
Rudi pande hii. Jikune zaidi.
Hii kujikuna kuna inanimaliza.
Jikune.
Nasikia moto. Nasikia moto jameni.
Rudi pande hii, rudi pande hii.
Nasikia moto jameni.
Rudi pande hii.
Nasikia moto.
Wakati ambapo ulikuwa unatesa familia zingine ulikuwa unasikia aje?
Nasikia moto. Nateseka jameni.
Jikune zaidi.
Jameni, nachomeka.
Zaidi.
Nachomeka.
Zaidi.
Chomeka kila mahali.
Zaidi.
Oye, ya nachomeka. Nachomeka jameni.
Wacha pia yeye ateseke hivi.
Nachomeka.
Hivi tu ndio venye ulikuwa.
Hivi ndio nilikuwa.
Eh,
Na si ni vibaya sana hivi kufanya mtu.
hivi tu ndio venye ulikuwa. Wacha yeye pia hangaike venye ulihangaika.
Hangaika.
Mimi nilikuwa kweli kabisa.
Inanimaliza.
Oh?
Inanimaliza jameni.
Hii ni mbaya.
Jameni, inanimaliza hii.
Wacha ateseke.
Oh, ndio maana yake nilipata kama niko na nimejigwaragwara huku.
Inanimaliza. Inanimaliza.
Eh.
Wakati Kamau alikuwa anahangaika, wewe ulikuwa unakula
Nilikuwa nashindwa kwa nini niko najigwara.
Eh, hangaika tu.
starehe. Wakati Kamau alikuwa anahangaika,
Hangaika sababu yako
Itanimaliza jameni.
ulikuwa unakula starehe.
ya kutosha. Eh, hangaika.
Jameni, inanimaliza.
Mimi simjui hata.
Nimalizeni. Kamau, Kamau unanimaliza wewe.
Ona wazee kama hao waogope.
Jameni. Jameni, inanimaliza hii.
Kwa hiyo
Inanimaliza hapa. Hiyo kujikuna kuna imezidi. Imezidi jameni.
Chini. Hangaika chini. Hangaika chini.
Inanimaliza hii.
Chini. Hangaika chini.
Inanimaliza jameni.
Hangaika chini. Hangaika.
Oye, inanimaliza.
Hangaika. Hangaika.
Unanimaliza.
Hangaika. Hangaika.
Jameni, imezidi.
Kamau ndio huyu. Kamau njoo hapa. Kamau njoo hapa.
Inanimaliza.
Simama hapa mbele yake. Simama hapa. Mama njoo hapa hivi. Njoo hapa.
Maliza.
Njoo hapa mama. Hawa ndio ambao ulikuwa unahangaisha. Ongea na wao. Unawaambia nini hao?
Kama unaomba msamaha, simunisamehe.
Ndio hawa, ongea na wao. Ongea na wao.
mbona ulifikiria kwenda kufanya mzee wangu hivyo?
Nisameheni. Ni vile
Tuambie ni kwa nini ulifikiria kwenda kufanya hivyo?
aliniletee pesa kidogo, nilidhani angeniletee pesa mingi.
Sasa si tuache wewe pia utahangaike tu vile alihangaika.
Hapana, hiyo hii imezidi.
Nasikia nachomeka sana na hiyo nini kuwashawashwa kila mahali, kila mahali, kila mahali inanichoma.
Unachomeka wapi? Unachomeka wapi? Unachomeka wapi? Uliza Kamau alikuwa anachomeka wapi yeye. Muulize Kamau alikuwa anachomeka wapi?
Kama ulikuwa unachomeka wapi?
Hmm?
Ah, hata hey, mwili mzima,
Muulize alikuwa anachomeka wapi yeye.
Ehe, mimi
mwili mzima.
Mwache achomeke kwanza, wacha huyu achomeke kwanza. Hakuna ya uliza hapo.
imenichoma, nachomeka zaidi, nachomeka zaidi.
Lakini tufanye hivi, tungemsamehe ama unaona, unajua tunaweza wacha ajikune aanguke kwa moto huko ama agongwe na gari.
Naomba msamaha,
Yeye pia alitupangia tufanye hivyo.
nachomeka,
Hakuna haja ya kulipisha ubaya na ubaya,
Kwa mamlaka niliyopewa, kwa mamlaka niliyopewa na kuamuru lala.
Tumwachilie tu.
tumwachilie tu.
nachomeka jameni, jameni, nachomeka, nachomeka kila mahali,
Haya, amekubali, wacha tumwachie.
Unachomeka kila mahali.
chomeka kila mahali,
Unachomeka kila mahali.
ndio kila mahali.
Unachomeka kila mahali. Ongea, ulifanya nini kwa Kamau? Ongea.
Nilipeleka nguo
Ongea, ulifanya nini kwa Kamau?
kwa waganga, nikachukua pesa, nikapeleka mganga.
Ongea, ulifanya nini kwa Kamau? Ongea. Ongea.
Oh jameni, nachomeka, nachomeka.
Ongea. Ongea.
Nilipeleka kwa mganga, nilipeleka kwa waganga.
Ongea. Ongea. Majini.
Oh jameni, hoi, haleluya, itoke, haleluya.
Toka. Toka majini. Toka. Toka. Toka.
Nilipeleka
Toka. Toka majini. Toka.
kwa waganga, kwa waganga.
Hangaika. Hangaika. Hangaika.
Nilipeleka huko, hata pesa nilipeleka huko.
Hangaika. Shut up. Hangaika. Hangaika.
Jameni, oh, nilipeleka huko, nilipeleka huko, nilipeleka, nilipeleka.
Hangaika. Toa uchawi. Toa uchawi. Toa uchawi. Toa uchawi. Toa uchawi.
Oh,
Toa uchawi. Toa uchawi. Toa uchawi. Toa.
nimetoa, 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 nimetoa jameni, nimeitoa, nimetoa.
Toa. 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 Toa.
Oh, nimetoa.
Angalia hiyo. Angalia hiyo. Toa hiyo. Toa hiyo.
Oh,
Toa hiyo. Toa hiyo.
yes, nimetoa,
Toa hiyo. Toa hiyo. Toa hiyo. Toa hiyo. Toa.
nimetoa, nimetoa.
Toa. Toa.
Oh, yes, nimetoa, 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 nimetoa jameni, nimeitoa, nimeitoa mtu wa, nimeitoa mtu wa Mungu, nimetoa.
Toa. Toa. Toa uchawi wote. Toa uchawi wote. Toa uchawi wote. Toa uchawi wote. Toa. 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 Ulikuwa umewafunga?
Nilikuwa nimewafunga,
Ulikuwa umewafunga? Ulikuwa umewafunga? Ulikuwa umewafunga?
hawangebarikiwa tena, hawangepata baraka.
Ulikuwa umewafunga? Toa.
Nilikuwa nimewafunga, nimewafunga, nilikuwa nimewafunga.
Toa. Toa kwa fimbo ya Musa. Toa.
Hey, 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 hey.
Toa. Toa.
Nilikuwa nimewafunga, nilikuwa nimewafunga.
Toa.
Hey,
Kwa mamlaka niliyopewa nikitumia fimbo ya Musa, kuanzia saa hii hadi kuendelea, choka na ulale.
hey.
Uchawi upo, na mtu anapoingia kwa uchawi huwa hajui, kwa sababu hii ni chuki.
Mm. Mm.
Mtu anakuwa na chuki, anakuona tu unapita, ile wivu.
Mhm.
Mtu anakuwa na wivu kiasi ya kuwa haujamfanyia chochote, hakuna kitu unamsaidia, hakuna kitu anakusaidia, anaingiwa na chuki mpaka anataka kukumaliza.
Mm.
Niambie, huyu ni ango yako, wewe umetoa 10,000 unafikiri unamsaidia, kumbe ndio unajiua.
Mm.
Mm.
Umetoa nguo zako unafikiri unasaidia mtu, kumbe ndio unajimaliza.
Mm.
Kuna watu pale nje ambao wanapenda kukimbilia tu, wacha nisaidie familia, oh, familia yangu itateseka kama siwezi ingia.
Mm.
Wewe ndio unateseka, familia iteseki, wewe ndio unajitesa. Kwa hayo mamlaka ambao unachukua kuanza kusaidia watu, mwanzo angalia unawasaidia kwa njia gani.
Ni kweli.
Na nilieleza kuwa nikasema kuwa kuna mbinu kadhaa wachawi siku hizi wanatumia ama watu wanatumia kuteka mawazo ya watu.
Mm.
Kitu ya kwanza, ile pesa ambao unashika, umekupatia mtu amekupatia pesa hivi na wewe unaichukua na hujui huyu mtu ndani yake ni nini ambao iko.
Kweli.
Kwa sababu mtu kama huyu haukuwa unatarajia kuwa angoli yako angefanya kitu kama hiki ambayo alifanya.
Mm.
Haukuwa unatarajia.
Hatukujua.
Mm.
Second, haukuwa unatarajia kuwa ango yako anaweza kukupeleka kwa wachawi, anaweza kukuendea kwa waganga.
Mm.
Mtu ametoka Central ameenda hadi Kitui.
Imagine.
Niambie, hiyo time yote huyu mtu ametumia ameenda hadi Kitui.
Mm.
Keti. Keti hapo. Angalia mzee kama huyu. Mahali ambapo inafikia mzee kama huyu anawacha Kazi ya muhimu ndani ya boma, angalia, eh?
Mm.
Huu ni mzee ambao anafaa ndiye angekuwa anafaa kuita hata wajukuu, anawaita wakati watu wametoka nje, anapatiana mwelekeo.
Ni kweli.
Mm.
Sasa niambie, mzee kama huyu ni mwelekeo gani ambao atapatiana kwa familia?
Hata niende alifaa tuelimishe tujue boma inakuanga aje na tumerudi tuko hivi.
Ni mwelekeo gani mzee kama huyu atapatiana kwa familia?
Kumbe sikujua.
Hakuna. Hakuna.
Njoroge, hii ndio familia ulikosea, waombe msamaha. Sijakuacha, waombe msamaha. Hiyo nimekausha, ndio hawa hivyo hivyo, waombe msamaha.
Naomba Kamau, vile nilikutendea, naomba mnisamehe. Naomba mnisamehe ile makosa niliwatendea, ningeomba mnisamehe ili pia hata mimi siwezi rudia kitu kama hiyo, sitarudia hata nitakuwa hata mwaminifu sana kwa mambo yote yani itakayokuwa.
Hautarudia tena. Hautarudia tena. Umeapa hautarudia tena. Mm. Na si labda umeroga hata wengine.
Kuna watu wameuliza huyu Njoroge aliyefanya huyu askari vi ni yupi?
Kuna wengine
Njoroge ndio huyu ndiye aliyechangia Kamau amekuwa wazimu kwa hiyo miaka yote. Huyu ndiye amechangia biashara yenu ikarudi chini.
Ikaisha. Mm.
Huyu ndiye amechangia haungeweza kuvaa nguo mpya leo hii vile unakaa hivi ukae vile.
Mm.
Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya chuki, tamaa mbaya na kujipenda. Kwa watu ambao wako na tabia kama yako, ambao wako na chuki pale nje, unawaambia nini? Kwa sababu pale kwa mganga uliambiwa hakuna kitu ambayo ingeweza kubadilisha vile ambavyo ulikuwa umefanya. Hebu waeleze.
Ningewaambia kuna kubadilisha, kuna wale hubadilisha mambo ya nini ya ushirikina yenye nilikuwa nimetumia, lakini sasa nimekuta Kamau amebadilika, ni mcha Mungu kwa dakika hii, na ule nini wako naye ule anaye aliyemuombea ndiye akarudi nafuu tena, tuko naye hapa na ndio amenitupia hiyo nini, na mi naomba pia mimi anitoe, manake yani hiyo vitu ilikuwa imenirudia. Ningemuomba pia hata mimi pia aweze yani kunirudisha nisikie nafuu, rudi nafuu.
So mzee, mwili yako bado unasikia kwamba umeumia?
Nasikia bado na washawasha, sina nguvu, sina nguvu.
Hauna nguvu. Wewe ni uncle yake Kamau.
Mimi ni anko yake, mimi ndugu yake, mimi baba yake na mimi ni ndugu moja.
Hey, Njoroge tumekutafuta.
Nani mkubwa?
Njoroge tumekutafuta.
Na Mungu tu ndiye amenileta.
Baba yake na baba yako, nani mkubwa?
Si mnaona Mungu ni mwema.
Mimi ndio mkubwa kwa baba yake.
Unajua watu wengi wamekuwa wakiulizia Njoroge ako wapi. Waambie wewe ndio Njoroge.
Mimi ndio Njoroge na sija, mimi ndio nilikuwa nimewaroga, nilikuwa nimeenda nikaharibu nini zao zote, kazi ya huyu, hata huyu Kamau si kutaka arudi tena ng'ambo.
Na nini ulifanya kwa hii familia?
Njoroge, tunajua bibi yako pia alihusika, si ni ukweli?
Bibi yangu pia alihusika na juu tulikuwa tumeshirikiana naye.
Eh. Daktari, bibi yake si walisema anakuja?
Anakuja na ni bibi mdogo sana.
Nice. Yeye pia anahusika kuangamiza familia ya Anyango.
Walihusika eh?
Wa.
Tulifanya hivyo ili yani sikuwa nataka aendelee tena.
Sasa hebu nikuulize mzee, kwa sababu unajua mimi kama kijana wako sifai kushika kichwa yako.
Yes. Kweli, kweli.
Hii kitu, hii chuki na hii wivu ilianza vipi? Kwa sababu iwezi kuwa tu ati ni 10,000 ndio imechangia ndio ukafanya huyu mzee hivi. Ilianzia wapi? Wewe na babake ni kitu gani mnapigania? Kwa sababu hata kuna kijana mdogo mwenye nimeona pia umetesa sana, na hata yeye nimeagiza aletwe hapa hivi. Ni nini hii ambayo, ni nini hii chuki ambayo inatokana na nini?
Huyu hao watu niliona wataendelea zaidi, wataendelea zaidi kushinda familia yangu. Nikaona wacha niwaharibu ili ile mali yenye tulikuwa tume ndio nini ndio naitawala.
Ndio msemaji.
Yes,
Kwa hivyo ile kitu ambayo inakusumbua sana ni ile mali na shamba ambayo iliachwa na baba yenu, ndio imeleta hii shida yote.
ndio imeleta hii shida yote.
Kutoka hapo huyu akafanikiwa akaenda nje, chuki ikaendelea kuzidi.
Kaenda hivi chuki ilizidi mpaka hata sasa venye niliona amerudi na ananiletea hata hiyo nini kitu kidogo hivyo, na nimehifadhi nini, nikaenda kwa mganga nikawaharibu. Nilienda nikafanya hiyo mambo yote yenye nilifanya.
Sasa naona tena Kamau amerudi.
Kuna watu ambao wako na tabia kama hii yako ama wanashughulika na hizi tabia. Hebu waambie kama Mungu yuko ama Mungu hayuko.
Kwa wale watu wako na tabia kama hii yenye nilikuwa naye, niko naye, ningewaambia Mungu yuko na Mungu hugeuza. Kama saa hii Kamau amegeuka, alikuwa anatembea huku akichokora chokora na kulala nje akivaa matambara, lakini saa hizi amerudi form na amevaa vizuri, amevaa vizuri na inaonekana hata saa hizi yeye anaenda kanisa.
Inaonekana kwa sababu ukijaribu kuangalia
Na wewe utarudia hizo ama hautarudia? Na unaweza ambia mtu mwenye anatufanyanga hizo aendelee ama awachane naye aende kwa Mungu.
Ningemwambia wachane nazo, manake kwa ile uchungu ninayohisi saa hizi, yeye kama anaweza sikia venye nasikia kweli, angejua kweli kuna Mungu, kuna Mungu, manake pia mimi imenirudia ile uchawi nilikuwa nimetumia Kamau, imetoka kwake ikarudi kwangu sasa.
Na una imagine yangu imekaa 7 years kama najikuna hivyo najikuna hata zaidi yako. Imagine 7 good years.
Ningeomba mchungaji pia mimi unisamehe, Kamau anisamehe pia mimi unisamehe na uniombee.
Unajua mimi sina shida na wewe kwa sababu
Unaweza ambia wachawi na waganga nini hapo ukisikia?
Waganga na wachawi ningewaambia hiyo kazi wanayofanya wawachane naye kabisa, manake kuna Mungu na kuna Mungu.
Manake kuna nani? Kuna nani?
Mungu yuko, Mungu yuko ambaye Mungu wa Kamau, Mungu wa Anyango,
Kuna nani? Sema Mungu wa Kamau, Mungu wa Anyango, Mungu wa mtoto wa Anyango.
Mungu wa mtoto wa Anyango.
Huyo ndiye Mungu tunataka.
Huyo ndio Mungu mwenye tunataka na ndio tutatumikia, manake wale ushirikina yenye tulikuwa tumefanya naona imeturudia na inatuumiza. Kamau.
Kwa sababu
Yes, tumsamehe tu sasa, sababu sasa tukisema tumlipishe ubaya na ubaya tunaweza jipata pia sisi tuko na stress,
kwa nini unamhurumia?
kwa sababu sasa unajua pia
Kwa sababu unajua wewe hata hujapata shida. Aliyepata shida ni huyu mama.
mm,
Kwa nini unamhurumia? Mama amejenga nyumba akiwa peke yake kwa uchungu.
hivi ndo nilikuwa
Huyu mama ameng'ang'ana na nyinyi kwa sababu ya huyu mzee. Huyu mzee amesababisha ukaacha kazi bila wewe kujua uliacha kazi. Amesababisha binti yako akaacha shule akaingia katika njia ya ulevi.
madawa.
Iende kawa hakuchangia kwa binti yako, lakini kwa sababu ya depression ya wewe kuona vile ambavyo ulivyo, yule binti akaona hata shule haifai, akaacha.
Mm. Okay.
Your wife, biashara ikaanza kurudi kwa sababu ya depression towards wewe.
Mm.
Magonjwa ambayo yalikuwa kwa bibi yako, huyu jamaa amechangia. Omba hawa watu msamaha, na mimi ningeomba, kwa sababu Mungu wetu ni wa urejesho.
Mm.
Mungu wetu ana haki na Mungu wetu husamea dhambi zetu zinapokuwa nyekundu, na tukiomba msamaha, huwa Mungu wetu ni mwaminifu na anatusamea, kwa sababu hata kama zitakuwa nyekundu atazifanya ziwe nyeupe kama theluji.
Mm.
Ni kumaanisha msamaha, Mwenyezi Mungu anatusamea. Kama vile sisi wenyewe tunavyofanya dhambi, tukienda kwake tunaomba msamaha, huyu pia aombe msamaha, na kutokana kwa hiyo nyinyi ndio mko na uamuzi.
Mm.
Omba hao msamaha.
Kamau, mkiwa na bibi yako ningewaomba msamaha, ile dhambi, ile makosa niliwatendea, ningeomba mnisamehe, ningeomba mnisamehe mkiwa wawili.
Yes. Ah,
Na msamaha unaomba kwetu ama unaomba kwa Mungu?
Naomba kwenyu kwanza, ningeomba nyinyi kwanza, manake nyinyi ndio kwanza nilikosea sana, alafu nitarudi sasa, nitakiri kwa Mungu nimwambie ni vile nilikuwa nimewatendea, ile pia hata yani anisamehe.
Ndio uombe kwa Mungu. Sawa sawa. Umeelewa Dr. Ondigo, wacha tumsamehee na yeye pia aombe Mungu msamaha ili maisha yaendelee na asiwahi rudi kwa hiyo tabia tena.
hiyo tena sifanyie mtu tena hivi, sifanyie.
Umekuta familia nzuri, wengine hawangekusamea kwa sababu baini kuwa huyu amekuwa wazimu kwa miaka 7, huyu amestruggle kwa miaka 5, kwa sababu hiyo miaka 2 Mama alikuwa anafikiri huyu atarudi sawa, ndio ikaenda ikakuwa wasi, akaanza kung'ang'ana for 5 good years. Ameng'ang'ana hata kuingia kwao hapa hivi. Huyu aliingia Kenya kama wazimu ambaye anaokota matakataka kwa pipa. Kama wamekusamea, na mimi ningependa sana uombe Mwenyezi Mungu msamaha aweze kukusamea. Omba Mwenyezi Mungu msamaha.
Baba wa mbinguni, mimi nimekuja mbele yako nikiwa mwenye dhambi na mwenye kutendea watumishi wako binadamu wengine kama mimi, na watendea makosa, dhambi yenye ya kuharibu wale wengine, viumbe venye uliumba. Mimi nachukua lile jukumu ya kuharibu. Nilikuwa nimefanya Kamau akuwa wazimu na asirudi kazi tena. Nikaharibu kazi ya bibi yake ili asinawili tena, ile kazi yake irudi chini. Lakini Baba, mimi nimekiri hiyo dhambi yote na nimeomba msamaha. Nimekuomba msamaha, unisamehee vile Kamau amenisamehea. Manake nimewaomba msamaha na wakanisamehe. Pia Baba, ningekuomba pia mimi hata mimi unisamehe. Amen.
Kwa mamlaka niliyopewa na utukufu wa Mwenyezi Mungu umesamehewa. Tuondoke, twende tukae pale kote.
Asante.